Mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka hapa kituo cha Kenyan Media, niweze kuwapasha updates za maandamano ya Sabasaba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, hii leo siku ya Jumatatu. Rais William Ruto ameweza kujifungia. Ameweza kujifungia kivipi? Barabara zote ambazo zinaelekea Ikulu, yani State House, ameweza kuweka kitu ambacho kinaitwa razor wires. Unanielewa? Razor wires. Razor wires ni gani? Ndizo hizo ambazo unaona kwenye hiyo picha. Yaani zile nyaya ambazo zinatumia stima. Wakenya wakitaka kuandamana kuelekea State House watapigwa shock. Na si moja, si mbili, nasikia zaidi ya 6 mpaka State House. So does it mean atakuwa anaishi pale? How comes rais mwenye ameweza kuchapa kazi anaogopa wananchi wake? Wananchi si wanyama, wananchi si wezi, wananchi si wauaji, wananchi si goons. Wanaandamana wakitaka uongozi bora. Kiongozi akiongoza taifa vizuri, hauwezi ukaona wananchi wakiandamana. Kipindi ambapo wananchi wa Kenya wanaandamana ni ishara kwamba kuna mahala ambapo serikali ya Mheshimiwa Ruto haifanyi vizuri, inapaswa kuweza kurekebisha. Kando na razor wires, polisi ambao wanatumia farasi kuchunga wananchi wasiende State House wameweza kupewa jukumu la kuzunguka jijini Nairobi. Wakikupata ni viboko, wakikupata ni mijeredi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hapa ndipo tumeweza kufika. Rais ambaye alikuwa anapendwa, rais ambaye akiingia katikati ya watu wananchi wanashangilia, sasa hivi ameweza kugeuka mahame. Ni mtu ambaye anatoroka. Angalia jinsi ambavyo ameweza kuweka maafisa wa polisi wa kutumia farasi. Jamani, tunaelekea wapi? Karibu tusonge mbele. Kumbuka kwamba wananchi wanaandamana wakitaka huduma bora. Si eti kwamba wananchi wanaandamana wakisema kwamba watawakumbuka wale ambao waliweza kupigania Sabasaba. Huyo ni Raila Odinga ndiye anataka kwenda Kamkunji au wakumbuke wale watu ambao ni wa miaka ya nyuma. Lakini Gen Z na Wakenya waliweza kusema kwamba maisha ambayo wanaishi sasa hivi ndio yanawasukuma kuweza kuandamana. Jambo la kwanza, ushuru uko juu. Rais anasema tu kwamba finance bill ambayo aliweza kuipitisha haikuongeza ushuru. Let me ask you, penye aliweza kupata ushuru ulikuwa kipindi cha Uhuru Kenyatta. Ameweza kurejesha pale ndiposa aweze kujipiga kifua kwamba Hii finance bill ya 2025 2026 haikukuwa na ushuru mpya. Ule ushuru ambao wananchi walikuwa wanatozwa mwaka uliopita ndio sasa umeweza ku remain constant. Tunatozwa lakini hatuoni maendeleo. Tunatozwa lakini hatuoni wananchi wakiongezwa mishahara, civil servants. Watu wanakatwa bwana ushuru mpaka wengine wanaenda nyumbani wakiwa wanashangaa, kwani mbona ninaenda kazi? Kwani ninasindikiza watu wengine kuelekea kazini? Number 2, unfulfilled campaign promises. Hizo ndizo zimeweza kufanya wananchi kuweza kumchukia Rais Ruto. Kivipi? Sasa angalia kama vijana. Vijana aliweza kuahidi kwamba atawapea kazi ambazo wameweza kusomea. Iwe ni mwalimu, umehitimu kama mwalimu, unapewa kazi ya ualimu, unafanya kazi ya ualimu, unakimu familia yako. Sasa umeweza kusomea udaktari, unaambiwa sasa weka cheti chako cha daktari kama ni masters, kuna mjengo hapa chini, nyumba za bei nafuu, ingia pale ufanye hiyo kazi. Eti nimeweza kuleta kazi mitaani, mzazi aliweza kuuza ng'ombe, mzazi akauza kipande cha shamba, akakupeleka shuleni, ukuje kufanya nini? Kazi mitaani. Mzazi yupo na imani kwamba mtoto wangu akihitimu tu hivi atapata kazi ile ambayo ameweza kusomea. Kama nimeweza kusomea wanahabari, nipewe kazi ya wanahabari. Kama nimeweza kusomea walimu, nipewe ualimu. Kama nimeweza kusomea udaktari, nipewe udaktari. Jamani, hapo ndipo tutakuwa tumeweza kuokoa taifa letu. There is a disconnect between the government and the president. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho anapaswa kuweza kukijua. Kuna utengano kati ya wananchi na serikali. Serikali inaishi maisha mazuri, wananchi maisha yao ni ya uchochole. Jamani, kwani hicho ni kitu ambacho hajui? There is a disconnect. Mfano, anakopa pesa akisema kwamba kuna miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukwamisha njiani, ndio nataka kukwamua. Hizo pesa zikifika, nasikia sijui ameweza kuongeza bajeti yake ya kujenga State House, hatujui hii ni nini ambayo anajenga. Sijui ameweza kuweka bilioni somewhere kando, anajengea kanisa la Ikulu. Hatujakataa kanisa lisijengwe, lakini mbona unatumia pesa za umma jamani? Tukiuliza hilo tunaonekana wajinga. There is a disconnect. Kipindi ambapo mnakosa kuelewana na wananchi kimawazo, wananchi wakiwaambia bwana hapa, bwana umeweza kuwateua washauri wengi, advisors umeweza kuwachagua wengi, punguza kidogo. Badala ya kupunguza nazidi kuongeza idadi. A disconnect inajichora. Utengano kati ya rais na wananchi unajitokeza. Udanganyifu wa rais unaofanya wananchi kukata tamaa naye. Rais anadanganya left, right and center. Oh, sijui tutajenga nyumba 300,000 kwa mwaka. Kwa huo mwaka wanatimiza nyumba 80,000. Sasa hiyo ni nini? Si ni ukora? Rais mwenye yuko na akili timamu anasimama na kusema kwamba tumepata kazi 300,000 za online digital. Wananchi wameweza kusubiri hizo kazi za online digital, hawaoni. That is the reason as to why there is a disconnect. Wananchi wanakosana na serikali. Endapo serikali ingekuwa inaweka mambo yake nywee, haungekuwa unaona rais anajifungia na razor wires. Hapana, rais angekuwa anafungua njia, wananchi wanaenda kumshukuru State House.
Lakini kutokana kwamba ni mdanganyifu, anajifungia akiwa na imani kwamba wananchi wanaweza wakaingia State House wamwangamize. What is your take? Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kuchangisha. Tumebakisha 200 tufikishe 2100. Mtu atume 200 ama watu wawili watume 100 100. Hizo ni pesa za matibabu ya mgongo, matibabu ya mwisho. Nimebakisha wiki 3 nimalize yale matibabu nikuje kwa njia ya video. Asante sana kwa kuweza kusikiliza kilio changu. At least mnaona kwamba niko na familia ambayo nikiwa nimeweza kulemea ama nimeweza kulemewa ninakimbilia. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, tupatane kwa kanda ijayo.